Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hapa tunazungumzia mustakabali mzima wa maisha ambayo watu wanayoishi na vile vile mapenzi ambayo sisi tunaishi nayo pia. Mimi hapa mtangazaji wako Kaborinyo Fanjo, ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana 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 sana. Leo tuko maeneo ya Majohe ambapo hapa tunaongea na mzee wetu katika mawili matatu, swala zima la mahusiano, ndoa na maisha ambayo sisi tunayoishi. Kwa nami kuanzia sasa mpaka kipindi kinapoisha. Habari yako mzee?
Habari yangu ni nzuri.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, vipi hali?
Hali ni nzuri. Mimi kwa jina naitwa Rashidi Hamisi, ni mkazi wa hapa Majohe.
Mzee, vijana wengi wanaoana lakini ndoa zao wanaoana kama Alhamisi mpaka Jumatatu ndoa imekufa, na vile vile matatizo ya hapa na pale. Unavyofikiri wewe katika uwezo wako na kuishi kwako, nini sababu?
Sababu ya msingi na kubwa zaidi, maadili hamna. Watu wanakutana stendi, wanatongozana, wanabebana, wala hawana maadili. Maadili ni wale ambao ndoa zilizokuwa zikidumu, wale walikuwa kwanza, unajua huyu mtoto wa nani, anaishi wapi, wazazi wake wakoje, wana maadili gani, na ndio ndoa zilikuwa zinadumu. Hususa miaka ya nyuma kidogo, ilikuwa ukifika sehemu unataka kuoa hadi upitie nakara nyingi, mipangilio mingi, halafu ndio unakuja kuelezwa kwamba bwana kaoe. Mwanamke unaweza ukaweza ukamuoa, kumbe yule mwanamke ana matatizo, huna uhakika na maisha yake. Akifika nyumbani, huwezi ukaishi na mke mwenye matatizo ambao hafati maadili ya nyumbani kwako, mtaachana kwa siku mbili tatu. Anakuja mwanamke anakubali, kumbe mwanaume ndio na matatizo, mwizi, ni mtu ambao hajali familia, hamlishi. Tayari inakuwa tena uzembe wa nini? Kutokuwa na maadili. Hawakufanya mlolongo kutafuta mustakabali mzima wa maisha, walivurumuka. Na leo hii limejenga neno baya la kwamba kuachana, kupatana kiharaka, yuko sokoni, dada nakupenda, nipe namba ya simu. Namba za simu zimevunja maadili kabisa ya Kitanzania. Inakuwa kwamba anampa leo namba ya simu asubuhi saa 4, usiku wanaye. Unaona? Tayari ameshasema nimeoa. Anavyosema ameoa, anakaa siku mbili tatu, kumbe kasoro ameshaiona. Tayari anasema ah, wewe mwanamke gani? Wakati ameshajitengenezea kusema kwamba kwenu wapi, naenda kutoa mahali, anafika anatoa na mahali, wazazi hata nao hawafuatilii, wanapokea mahali, wanachukua. Tayari ndoa hiyo imekufa. Kigaga sasa. Sheria ya ndoa ni talaka. Kumaliza ndoa. Lakini ndani ya kumaliza ndoa, mama anadai talaka, baba anakataa kudai kutoa talaka kwa sababu walikokutana sio kwenye talaka, walikutana mitaani. Hiyo ndoa, hiyo talaka anakupa, anaanzaje kukupa? Ushenga kamili ulikuwa soko. Ushenga mwingine wa pili ilikuwa namba ya simu. Mzazi alifikishiwa tu. Ndio zisokuwa na mshenga hizo. Hazina uhakika na maisha. Ushauri wangu ni kwamba vijana wengi wangekuwa wanafanya madili ya kwanza kwanza kufuatilia huyu mke naenda kuoa, je, kwao pakoje? Je, ana maadili gani? Mvuta bangi huyu mama, analala vilabuni, vigodoro kwake ndio vya muhimu, nilizike navyo. Kama vigodoro vya muhimu nikaenda kuoa, basi nijue nilizika naye. Unaona? Sasa hilo linakuwa kwa ni gumu. Ila ninachoshauri sasa hivi vijana wote wa Tanzania kama wanaonisikiliza, wanaoniangalia, lakini naomba ombi langu, mjaribu kujitahidi sana kutafuta mamlaka ya kutambua mtu unaishi naye, basi utambue kwanza kwao kabla ya kuishi naye, halafu utambue maisha yake kabla ya kuishi naye. Na imani ukishasema umeoa na ndoa itadumu.
Mzee ameongea vitu vichache lakini ni vitu vikubwa sana. Unajua, mnapokutana ndio mnapoachana. Na maana matatizo tena pale hakuna ya nipe taraka yangu nipe taraka yangu, kwa sababu mlikutana njiani. Leo hii kama ungekuwa unafuata maadili na umekwenda kwenye wapi, umekwenda ngazi za wapi, umekwenda wapi, umekwenda wapi, na kweli maadili yale ndio yanayofuatiliwa, basi ndoa zisingekuwa zinakufa ama taraka inatoka kwa haraka. Mzee, hebu tugee neno la mwisho, tugee sisi vijana ambao tunakurupuka na kuyafanya haya na mangineyo, na vile vile kutengeneza ndoa zetu zinakuwepo hazina muimala, hazina muhimili mzuri. Na kuna watu wengi sasa hivi wakina mama ndo hizo swala la kusema taraka wanalia sana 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 kupewa taraka. Na maana mtu anawezekana wakakutana bwana, wanakwenda mpaka kwa mashehe, mapadri, manani manani kuhangaikia taraka, lakini taraka inakuwa ni kikwazo sana, na angari bibi anaishi kwake na mume anaishi kwake. Hili swala kitu gani kifanyike?
Narudi tena kwa kuongea hili swala ni zuri sana na ni gumu. Narudia kwangu kwamba nilivyoanza mwanzo, talaka ni nyepesi kutoka kama endapo yule mtu engefuata maadili.
Sawa.
Umenielewa eh? Kwa sababu yule mama ameomba talaka kwa sababu kaona aliyoyakuta hayuko lazi nayo. Mwanaume naye akasema hivi, wewe siku na kuchukua hatukuwa na kikao, tulikuwa wawili. Lakini laiti ingelianza kikao cha kwanza cha wazazi, si ndivyo? Akaweka kikao cha pili cha ushenga wa harusi, cha tatu ni rahisi kutoa talaka. Hata shehe anakurupua kusema talaka fanya hivi, hawezi kumwamrisha toa talaka. Ushahidi wa kwanza hawaujui. Ina maana yale ni makosa ya wazazi.
Sasa
unapokubali kufungisha mtoto ndoa, tayari na wewe umeshajiridhisha. Pana wazazi wanawezesha kusema hivi, bora litoke, limenichokesha.
Bora litoke,
limenichokesha.
Wanaamua bora wamtupie huyo.
Wamtupie huyo. Na yeye yule anafika kule anakuta cha moto. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari pale mwafaka wa kusema talaka wanakuwa kama anakomoana. Wewe ulikuja kwa kunikomesha na mimi talaka sikupi.
Wakati wewe umekuja unanikomesha mimi na mimi taraka sikupi. Unajua kwa sababu gani? Tulipokutana ndio tutakapoachana. Mzee, haki ya Mungu hai. Hii ni mada. Ni mada unatakiwa wewe uizungumzie katika ufanisi, ufikirie katika kichwa. Mzee kaongea vitu vimoja vikubwa sana. Mzee, kwa jina unasema unaitwa?
Naitwa Rashidi Hamisi.
Rashidi Hamisi.
Kwa jina maarufu la nyumbani ni Mafumba.
Mafumba. Mzee, umeoa?
Nimeoa.
Una miaka mingapi ndani ya ndoa?
Ndani ya ndoa huu mwaka wa 40.
Akbar. Bwana. Bwana.
Fika hata kwa balozi. Hatuna hata kikao.
Bwana, twende kwanza kwa balozi tukakae.
Wala kikundi cha wazazi tunakaa. Tunawasumbua wa nini? Nilioa kimaadili. Nilianza kwanza kukupeleleza.
Bwana, hii ni JL TV. Kipindi ni Maisha na Mapenzi. Haya ndo maisha ambayo sisi tunayahitaji na mapenzi ambayo wazee wanatuambia sisi sasa miaka 40. Tutoke twende kwa mwenyekiti, tutoke twende serikali za mtaa, mjumbe njoo tuzungumze, hawana. Je, wewe na mimi leo hii kinachotutokea ni nini? Ni kwa ufanisi kweli tunakutana, angari kweli tunakutana, ama tunakutana kwa sababu tunakutana? Hii ni JL TV na mimi Kaburinyo Fan.